Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, sasa zile apartment za Chanika bwana, sasa hivi tumefika kwenye kozi ya 10. Kwa hiyo mimi leo nitaingia ndani, maana ramani inajieleza, na baada ya kutoka ndani nitakupa more information kuhusiana na mikato ya nje, hivi mitaa yake ilivyo. Kwa hiyo usikatishe video katikati. Kwa wewe ambaye unatamani kujenga nyumba za biashara na una eneo dogo, bwana, pata elimu hii hapa. Hili ni eneo la mita 14 kwa 14, lakini zimetoka nyumba 4. Bwana, kama nilivyoeleza kwamba hili ni eneo ambalo lina ukubwa wa mita 14 kwa 14. Nikisema mita 14 kwa 14 ni eneo fulani hivi dogo sana. Yaani nikisema, yani maana yake ni eneo ambalo unaweza ukajenga nyumba moja kubwa na ikatosha na hata fence usipate. Lakini sisi tumedesign vitu ambavyo vinafanya huyu mtu aweze kuingiza pesa yake kwa kila mwezi, na vitu vyenyewe ni hivi hapa. Hii ni nyumba ya kwanza. Hii ni nyumba ya kwanza ambayo kwenye ramani yangu kila nyumba moja ina chumba, ina jiko na ina choo ndani. Chumba ni hiki hapa unachokiona, hiki ndio chumba chetu, na sijampunja pia madirisha. Ni chumba ambacho kina madirisha mawili na kila nyumba ina chumba chake kina madirisha mawili, lakini kuna jiko. Ukilitizama hili ni jiko kubwa tu, ni jiko la nafasi. Yaani mimi na imani kabisa kwa mtu ambaye anapanga nyumba kama hii, basi hili jiko linamtosha sana. Ni jiko fulani, anaweza kaweka kimeza chake, anaweza akafanya mambo yake yote hapa. Lakini pia ana kichoo chake. Kichoo chake ni hiki hapa. Anakuwa na kichoo hapa. Hiki kichoo ni kichoo pia ni kikubwa, sogea karibu. Ni kichoo kikubwa ambacho mtu anaweza akafanya jambo lake lolote hapa. Kwa hiyo kimsingi kabisa ukiwa unaingia humu ndani, basi jua kabisa unamaliza kila kitu. Hii ni ya kwanza. Lakini tuna ya pili ambayo ni hii hapa. Hii ni nyumba namba 2. Hii ni nyumba namba 2 na yenyewe nayo ni the same na ile. Yaani kuanzia vipimo, mikato ya ndani, design ya ndani ni vile vile, ni the same kabisa. Yaani zote zinafanana. Tazama, hiki ni chumba na chenyewe, dirisha mbili. Hapa kuna jiko kubwa la nafasi kabisa. Jiko ambalo nikisema jiko kwa vitu kama hivi, vijumba kama hivi, ni jiko ambalo linatosha. Lakini pia kuna kichoo pia kama hivi. Hiki ni kichoo. Kwa hiyo hii namba 2. Tuje kwenye namba 3. Hii ni namba 3 ambayo na yenyewe nayo ni yale yale, inafanana. Ana kijiko chake, ana choo chake, ana chumba chake. Kwa hiyo vote ni vitu ambavyo vipo pamoja. Namba 4. Hii namba 4 ambayo na yenyewe ina chumba chake, ina jiko lake na ina choo chake. Vipimo, mikato, kila kitu vinafanana. Sasa kuna kitu ambacho nataka leo nikushauri mdau wangu. Kuna watu wengi sana ambao wananipigia simu, bwana, mimi nina kiwanja kidogo. Narudia tena, hichi kiwanja kina mita 4 kwa mita 14 kwa mita 14. Sasa angalia street hii. Hii ni mitaa. Hii ni mtaa wa katikati ambao ni mtaa mkubwa ukitizama, yani hapa mimi nimetanua mikono hivi lakini ndo nimepata ukubwa huu. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo pia tumearrange hivi vitu kukaa kwenye ustandard uliokuwa mzuri. Nitakuja hapa, angalia distance hii hapa ya mtaa huu ambao imepeana migongo na sura. Yaani huyu kampa sura, huyu kampa mgongo. Angalia mitaa hii na yenyewe nayo iko vizuri. Lakini yote kwa yote tuna eneo la kutosha kabisa. Hili ni eneo ambalo huku upande huu kutakaa kila kitu. Kwa mfano kama sasa hivi huku Chanika kuna maji, ardhi yake na maji. Kwa hiyo tumechimba kisima hapo, na hichi kisima ndio kimetusaidia kwenye swala zima la kujengea hii nyumba. Kwa hiyo kuna kisima ambacho kimechimbwa hapo ambacho kitaboreshwa, kitakuwa ni kisima ambacho hata hawa wapangaji wakiingia watakuwa wanakitumia. Kwa hiyo eneo lote unaloliona ni la hizi compound. Kwa hiyo hapo unaweza ukaweka kisima chako, hapo ukaja ukaweka karo lako la maji machafu yani ya chooni, na mifumo yote ikakaa hapa, na bado ukawa una eneo jingine, kwa sababu mpaka ni huu hapo unauona. Hii ndio sehemu ya mpaka. Kwa hiyo kuna space kubwa ambayo imebaki ambayo unaweza ukaanika nguo hapa, unaweza ukafanya. Hawa jamaa wana sehemu kubwa, lakini pia sijaacha mbele. Mbele ukitizama ni hapa. Mpaka ni huu hapo unauona. Kutoka hapa Ukianzia hapa, maana yake ukija huku hapa unafanya chochote, unaweka fence yako hapa, unafanya chochote na mambo mengine yote yanaendelea. Lakini pia kuna ubavu wa huku. Ubavu wa huku kidogo tumeupunja ili tuweze kubalance ubavu wa kule, shughuli zote zifanyikie kule. Kwa hiyo huku kidogo tumepapunja. Kwa hiyo huku kuna ambamba, nadhani unaona mpaka ule pale kuna ambamba, lakini fence na yenyewe inapigika. Kwa hiyo usipate shida, yani ukiwa na eneo dogo, ukiwa unasema bwana mimi hapa siwezi kufanya kitu, mimi nakuja na kufanyia kitu. Na kiushauri ni kwamba usikurupuke. Unajua watu wengi wanashindwa kupata vitu vizuri kwa sababu ya kuamini mafundi wa mtaani. Si wadharau mafundi wenzangu, lakini tunazidiana maarifa, tunazidiana ujuzi. Kuna fundi anaweza kujenga lakini sio ana ubunifu, sio creativity. Kuna fundi anaweza kujenga lakini sio mwaminifu. Kuna fundi anaweza kujenga lakini hawezi kufanya kazi yako kwa wakati. Kwa hiyo yote inabidi uyaangalie. Na ndio maana mimi najiita fundi smart. Ukinikuta niko smart kweli, yani sijachafuka, sishiki konobao, lakini najua kujenga. Sasa hivi kwenye kujenga nimetoka na watu wangu ambao wanajenga na mafundi wangu, lakini sio kama sijui kujenga, najua kufanya hesabu ya ujenzi, najua kuchora ramani, najua kudesign, kwa na sifa nyingi. Kwa hiyo ukifanya kazi na Mr. House Decoration, sio kwamba unafanya kazi na fundi wa mtaani. Utofauti wangu na fundi wa mtaani ni mkubwa sana. Mimi nakupa ushauri na kuelekeza nini cha kufanya kwenye kiwanja chako, ambavyo hivyo vitu huwezi kuvipata kwa fundi wa mtaani. Atakuja atakuungia ungia, na kila siku mnarudi tena kwangu. Unakuwa malalamiko ni mengi sana, mnapata hasara. Kwa hiyo ni waombe wateja zangu, ukinihitaji mimi kidogo nina gharama ninapokuja kwenye eneo lako, lakini chochote kizuri kina gharama zake. Mimi kuja kufanya survey ni pesa, kuja kukucholea ramani ni pesa, kuja kukujengea ni pesa. Kwa hiyo vitu vyote hivyo unavipata kwa pesa, lakini ukilipia hiyo pesa, yani umesahau changamoto zozote zile ambazo ulishawahi kukutana nazo kwenye ujenzi. Na namba zangu za simu ni 0659 87 77 56. Mimi naitwa Mr. House Decoration, na ili uweze kujionea video zetu mbalimbali inabidi usubscribe. Ni kuonyesha hichi kijiji sasa kwa picha tu ya nje na ndani na nini, ili uweze kunielewa nini namaanisha. Hizo ni mita 14 kwa 14. Mtu kapata kijiji, kapata chumba, choo na jiko ndani. Sasa shusha komenti yako hapo, niambie kwa eneo ambalo wewe unaishi hapo, kodi yake kwa project kama hii itakuwa ni shilingi ngapi? Nataka comment hapo nizione. Nataka comment nizione hapo kwamba wewe eneo lako ukipata kitu kama hiki utachukua shilingi ngapi? Yaani utawachaji shilingi ngapi wapangaji zako? Nataka comment hapo chini za kutosha ili tushauriane mambo mbalimbali. Ndio vitu vya msingi hivi vya kuvifanya. Na unaweza ukaona kuna kwenye kila hii ni design, hii ni urembo. Baadaye ila ramani yake jamani ni chumba kimoja of course, lakini kitakavyokuja kuwa, ndio maana unaona kuna urembo fulani, kuna tobo hapo katikati. Hizo ni decoration ambazo baadaye zitakuja kuwa decoration fulani hatari sana. Najua ninachokifanya na ndio maana kila siku nasema fanya kazi na Mr. House Decoration. Huku nyuma sikukuonyesha, nyuma nayo tuna space. Unaona jiwe hili la mpaka. Unaona jiwe hili. Jiwe letu ile wapo. Kwa ukitizama hapa bado tunadai nyuma huko kwenye michongoma huko. Kwa amepata nyumba nne, amepata na fence na space kama hizi ambazo unazoziona. Hapa unaweka watu wako classic, wanakuwa wanakulipa hela fulani tamu sana. Sasa unakwama wapi kufanya kazi na Mr. House Decoration? Space umeiona hiyo? Namba zangu ni 0659877756. Piga simu anytime, ni cheki WhatsApp, tushauriane mambo mbalimbali, lakini pia ukihitaji kujengewa, kucholewa ramani, kufanyiwa analysis ya ramani yako, kudesigniwa chochote kile kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Lakini nikuombe mdau wangu, kama bado haujasubscribe, Fanya subscribe, lakini pia usiache kucomment kwamba hizi nyumba ukijenga mtaani kwako ni shilingi ngapi utalipwa na mpangaji wako. Mimi naitwa Mr House Decoration, tukutane tena wakati ujao. Yao yao.